Na mtazamaji, mahakama ya juu ukipenda High Court imeweza kumpiga slap Rais William Samoei Ruto na habari mbaya baada ya kuweza kukataa uteuzi wake wa mawaziri wasaidizi, ukipenda kwa lugha nyingine CAS ama ukipenda Chief Administrative Secretaries. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Mtazamaji, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023, mahakama ya High Court Milimani imeweza kusikia vilio vya Wakenya ambao walikuwa wanaenda kuongezewa gharama zaidi ya kuweza kulipa tax na kuweza kukataa kabisa ule uteuzi wake Rais William Samoei Ruto wa mawaziri wasaidizi 50 ambao alikuwa amewateua na akaweza kuwaapisha bila ya bunge la kitaifa kuweza kuwapiga msasa. Katika hukumu ambayo iliweza kutolewa naye Jaji Hedwig Ong'udi, aliweza kusema kwamba moja, Rais William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kuwateua mawaziri wasaidizi hakuweza kupata public participation, yani hakuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya kabla ya yeye kuweza kuwateua. Umeona mtazamaji? Mbili, Jaji Hedwig Ong'udi aliweza kusema kwamba kipindi ambapo mawaziri hawa wasaidizi waliweza kuteuliwa hawakuweza kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Unajua kipindi ambapo wameweza kuteuliwa lazima wa majina yao yaweze kufikishwa kwenye bunge la kitaifa, waweze kupigwa msasa, kuidhinishwa kwamba sasa wanayo mamlaka ya kuweza kuchapa kazi ipasavyo. Mwana mtazamaji. Tatu, Jaji Hedwig Ong'udi aliweza kusema kwamba kipindi cha kuapishwa kwa mawaziri wasaidizi hawa 50 mahakama haikuweza kuhusishwa mahala popote kipindi cha kuapishwa upande wa Ikulu. Yaani Rais William Samoei Ruto yeye ndiye alikuwa anawaapisha yeye pekee. Hamna hata jaji hata mmoja ambaye alikuwa kuweza kushuhudia hawa mawaziri wasaidizi wakikula kiapo. Umeona mtazamaji? Jinsi ambavyo unaona hapo, unajua unaweza ukadhani kwamba ni mambo yangu ambayo nakula. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa, zinasema kwamba High Court declares the creation of all 50 chief administrative secretaries unconstitutional. Umeona mtazamaji? Katika utawala uliopita wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta tulikuwa na Chief Administrative Secretaries, ukipenda CAS, ukipenda kwa lugha nyepesi mawaziri wasaidizi 23. Umeona mtazamaji? So katika utawala wake Rais William Samoei Ruto akaweza kuongeza kutoka 23 hadi 50. Akaweza kuongeza posts, tunasema kwamba ni post 27, yani akaweza kuunda nafasi zingine za CAS 27 kwa watu wenzake wengine. Umeona mtazamaji? So mahakama tena iliweza kusema kwamba Ruto aliweza kukiuka katiba, akaweza kupitisha ile idadi ambayo ilikuwa imetolewa na PSC, tume ambayo inasimamia wafanyakazi hapa nchini. Ilikuwa imetangaza nafasi ya CAS 23, ila Ruto akaweza kutoa 50, akaweza kuteua 50, na hao 50 akaweza kuwalisha kiapo. Umeona mtazamaji? Anyway, hapo awali baada ya Ruto kuweza kuwaapisha hao mawaziri wasaidizi ambao sasa hivi mahakama imeweza kuwakataa, mahakama hiyo ya High Court iliweza kuwazuia wasije wakaingia afisini wala kupokea mishahara kipindi ambapo kesi yao inaendelea kusikilizwa, kesi ambayo imeweza kuamuliwa siku ya leo, ambayo imeweza kusema kwamba hapana, hii ni kuweza kufanya Wakenya kuweza kuumia zaidi, kuunda nafasi hizi zingine nyingi zaidi. Yaani CAS 50 deputizing Yaani wakisaidia mawaziri 22. Ebu hata basi si hata mtazamaji si mawaziri wangekuwa 25, lakini katiba inasema kwamba president aweza kateua mawaziri kuzidisha idadi ya 22. Lakini tunasema si basi mawaziri wangekuwa 25, hawa mawaziri wasaidizi wao 50, kila mmoja achukue wawili wawili. Lakini sasa hivi wako 22 na mawaziri wasaidizi ni 50. Umeona hata hiyo idadi peke yake haiendani mtazamaji. Kitu ambacho Jaji Hedwig Ong'udi aliweza kusema kwamba ni kuweza kuwaumiza Mkenya wa kawaida. Umeona mtazamaji? Na unajua chini ya wiki mbili ama chini ya wiki moja, hizi ni habari mbaya mbili ambazo Bwana Ruto anapokea. Mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, Bwana Ruto aliweza kupokea habari mbaya kutoka kwa mahakama ya High Court hiyo hiyo ambayo inaongozwa naye Jaji Hedwig Ong'udi, yaani jaji ambaye ni kama ameweza kusikiliza sauti za Wakenya, akaweza kuona kwamba ni kama wanaumia, akaweza kuamua kwamba ameweza kusimamisha ile budget yake Rais William Samoei Ruto isije kafanya kazi mpaka kipindi ambapo kesi ambayo iliweza kuwasilishwa naye Okiya Omtatah iweze kusikilizwa na kuweza kuamriwa. Hivyo kila kitu ambacho kilikuwa signed na ile bajeti yake Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kuitia sahihi itianze kufanya kazi, kila kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa kuanza kufanya kazi mnamo tarehe 1 mwezi wa Julai hakihitajiki kufanya kazi hadi kipindi ambapo kesi itakaposikilizwa kutoka mahakamani yake kesi yake Okiya Omtatah. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumatatu, mahakama imeweza kumwambia kwamba uliweza kujiundia zaidi nafasi za ajira za CAS 27. Kikatiba umeweza kupewa nafasi 23, wewe ukaongeza 27 ikileta ujumla 50. Umeona mtazamaji? Umeona mtazamaji? So raundi hii mahakama itanyorosha Bwana Zakayo hadi aweze kupenda kwamba mambo ya kuwatesa Wakenya sio jambo jema. Umeona mtazamaji? So ile bajeti ambayo iliweza kusimamishwa, iwapo ataweza kufuata katiba ama ataweza kufuata sheria, ile bajeti haipaswi kuanza kufanya kazi, kama kuongezwa kwa mafuta, kuongezwa kwa vitu zingine, mtazamaji. Umeona? So sasa hivi Bwana Ruto yupo na mambo mawili baada ya mahakama ya High Court kuweza kusimamisha rege ya CAS. Wako na haya mambo mawili: kuweza kuappeal kesi kusema kwamba hukumu ambayo iliweza kutolewa naye Jaji Hedwig Ong'udi mnamo tarehe 3 Julai mwaka 2023 haikuweza kufuata vigezo vyao ambavyo wataweza kuleta. Jambo la pili ambalo Bwana Ruto ako nalo, aita chaguo la kwanza ama la pili, ni kuweza kupunguza ile idadi ya mawaziri wasaidizi kutoka 50 hadi 23. Umeona mtazamaji? So baada ya mahakama hiyo kuweza kutoa maamuzi bora kabisa, Wakenya wameweza kufurahia, wameweza kusema kwamba tungeenda kugharamika zaidi. Hata nimeweza kuona meme fulani inasema kwamba Millicent Omanga, unajua Millicent Omanga alikuwa among of those people wenye walikuwa wamechaguliwa kuwa CAS. Katika page yake ya Facebook alikuwa ameandika eti kwamba Millicent Omanga CAS. So watu wameanza kumchongoa kwamba remove that CAS, weka TikToker. Umeona mtazamaji? So Wakenya mbalimbali wameweza kuleta maoni yao mtazamaji, baada ya mahakama ambayo ilikuwa inaongozwa naye George Hedwig Ong'udi kuweza kutoa uamuzi. Na maoni ni kutoka kwake Patrick Otuoro, aliweza kusema kwamba and prime cabinet ministers, let's live by the constitution. Yaani anasema kwamba prime cabinet secretaries haipo kwenye katiba ya Kenya, hivyo basi hata yeye aweze kuondolewa, ambaye ni Musalia Mudavadi. Maoni ni mengi hapa hivi. Wengine wanasema kwamba sasa kitu ambacho tunataka ni ile bajeti ambayo Bwana Ruto aliweza kupitisha iweze kuangaliwa upya, iweze kurudishwa nyuma. Kumbuka kwamba bajeti ya mwaka 2023 ilikuwa ni trilioni 3.6.
Wao wanataka iweze kurudishwa hadi trilioni 2.8. So maoni ni mengi hapa mtazamaji, wengine wanasema kwamba kimeweza kumramba bwana Zakayo. Muona mtazamaji. Aha, Kibet Chepkwony aliweza kusema kwamba the government should respect the judiciary because the country is led by the rule of law and the law binding president. So anataka kwamba Rais William Samoei Ruto aweze kufuata sheria na kwa sababu sheria ndio inaongoza taifa la Kenya. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama ya High Court kuweza kufutilia mbali na kuweza kutupilia mbali ama kuweza kusimamisha rege ya CAS kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba uteuzi uliweza kufanywa, uliweza kuzidisha ile namba ambayo iliweza kutolewa na tume ya kuajiri wafanyakazi hapa nchini. Tume ya PSC iliweza kupeana idadi ya CAS kwamba ni 23 waweze kuchaguliwa naye Rais William Samoei Ruto, ila Bwana Ruto akaongeza zaidi wakafika 50. So sasa hivi Ruto is either achague mambo mawili: moja, apunguze idadi hiyo ifike 50; mbili, aweze kuchukua kesi mahakamani, aweze kuappeal na kusema kwamba hukumu hiyo haikuweza kufuata vigezo. Je, maoni yako ni yepi? Maoni yako ni yepi? At least saizi Mkenya anaweza enda kupumua tukiwa tunategea ile kesi ya bajeti mahakamani. Zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.